Kuna mtu anakaa kwenye sehemu ambako ramani hakuna. Hakiweza kukuonyesha na kuonyesha kuanzia asubuhi, anakuelekeza wewe pita njia hii, pita njia ile, pita njia ile. Mwisho wa siku anagaili. Anarudi kwao.
Mimi kwa jina naitwa Khalid Mwinyi Charles, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya KC Land Development Plan, miongoni mwa kampuni iliyopata usajili kupitia sheria namba 12 ya mwaka 2002 ya makampuni ya Real Estate Company. Lengo kubwa la usajili huu, serikali imeongeza wigo mkubwa katika sekta la ardhi ili kuhakikisha kwamba inatoa fursa kwa wananchi mbalimbali ili kuweza kunufaika na huduma hii ya ardhi nchini. Lakini kubwa zaidi, serikali imeamua kubadilisha mfumo katika kutanua wigo wa sekta hii ya ardhi ili kuondoa changamoto kadha wa kadha ambazo kimsingi wananchi wengi takriban miaka mingi walikuwa wakikabiliana nazo, migogoro mbalimbali ya ardhi ikiwemo dhuluma mbalimbali, kudhulumiwa kwa wanyonge, lakini pia mpaka upatikanaji wa fursa yenyewe ya viwanja vya serikali ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kubwa zaidi, serikali wengi walikuwa hawapati fursa ya kumiliki viwanja vya serikali na hivyo kuvamia viwanja ambavyo havijapimwa kisheria na hivyo kusababisha serikali kukosa mapato kadha wa kadha. Kwa hiyo sisi kama KC Land Development Plan ambao tumekuwa wadau wakubwa wa serikali, tuna malengo makubwa mawili. Lakini lengo letu la kwanza ni kuhakikisha tunaisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba kutoa elimu kwa wananchi ambayo inahusiana mambo mbalimbali ya ardhi ili kuweza kumjengea mwananchi uwezo wa kuweza kujua namna gani anaweza kupata kiwanja cha serikali na nini faida haswa za kumiliki kiwanja cha serikali, lakini pia kujua hati miliki anayoipata serikali ina faida gani katika maisha ya kawaida. Lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi hawa baada ya kupata kiwanja cha serikali ni namna gani wanaweza kuendeleza kiwanja hichi ili kiweze kuwa na tija na kiweze kumnufaisha katika maisha yake ya kawaida. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunaandaa miradi ya viwanja hivi vya serikali kushirikiana na taasisi ama mamlaka ya serikali kupitia serikali za mitaa, lakini pia kupitia halmashauri kuhakikisha tunaandaa miradi hii ili kuweza kumjengea uwezo mwananchi na kumrahisishia jinsi ya kupata viwanja vya serikali kwa ajili ya makazi, biashara na kadhalika. Lakini hayo ni majukumu yetu makubwa. Lakini KC Land Development Plan tumekuwa na malengo makubwa mengine kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanakuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji ama kuandaa ama kuwa na utaratibu ambao utakuwa ni rafiki ya kulipa viwanja hivi kwa utaratibu ambao, kwani wananchi wengi wamekuwa wakikabiliana na changamoto za ulipaji wa viwanja kwa bei kubwa, lakini pia hata namna gani ya kulipa sasa imekuwa ni changamoto kwa sababu wananchi wanatakiwa walipe viwanja kwa muda mfupi sana, ambao kimsingi baadhi ya wananchi walikuwa wakifanya viwanja hivi kama ni sehemu ya biashara, na hivyo kusababisha wananchi wengi, haswa wananchi wenye kipato cha chini, walikuwa hawana uwezo wa kumiliki viwanja hivi kutokana na gharama kubwa, lakini hata modality yenyewe ya ulipaji ilikuwa ni ya gharama ya muda mfupi sana, ambao kimsingi wananchi wengi ambao hawana uwezo walikuwa hawawezi kukidhi kulipa kwa muda huo. Sisi kama KC Land Development Plan tumepata kibali hiki kutoka serikalini, tunahakikisha kwamba tunaisaidia serikali hii yenye kasi kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli, na kupitia vile vile waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Lukuvi, kuhakikisha kwamba changamoto hizi za ardhi tunazimaliza kwa wananchi wengi na pia kuwajengea uwezo wananchi wanyonge kumiliki viwanja hivi ili na wao waondokane migogoro mbalimbali na kupandisha hadhi na thamani ya maeneo yao. KC Land Development Plan tunashirikiana na wadau kadha wa kadha kuhakikisha kwamba elimu hii inafikia wananchi, lakini mdau mkubwa ambaye sasa tumeweza kuwa naye rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kumtambulisha rasmi Mheshimiwa JK Comedian ambaye kwa jina halisi anaitwa Bwana Shafii. Yeye atakuwa ni balozi wa KC Land Development Plan kuhakikisha kwamba anatumia sanaa yake, anatumia kipaji chake kufikisha taarifa kwa wananchi mbalimbali nchini na nje ya nchi, kwa wale wote ambao wanahitaji viwanja vya serikali na elimu mbalimbali. Lakini pia KC tuna program ya ujenzi shirikishi ambayo hii imekuwa hamasa kubwa sana kwa wananchi. Wananchi wengi wamekuwa kimbilio tosha na wananchi wetu wengi wamekuwa wakikimbilia KC Land Development Plan ili kwa sababu kuweza kupata namna gani ya kuweza kujengewa uwezo wa kujenga ama kuendeleza viwanja vyao kwa kupatiwa elimu na kukopeshwa vifaa vya ujenzi pasipokuwa na riba. Lakini pia viwanja vyetu havina utaratibu wa riba. Tunakopesha kwa muda mwaka mmoja na miezi 8, lakini mpaka miaka 2, lakini hakuna riba. Na huu utaratibu wa mfumo huu umekuwa ni mkombozi kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge.
Kwa hivyo basi tunashirikiana na wadau hawa akiwemo Mr. JK Comedian ili kuhakikisha kwamba kushikilia bendera hii ya KC Land Development Plan kuja kwa wananchi na kupitia sanaa yake, kupitia mashabiki wake kuweza kufikisha ujumbe huu, na yeye awe na balozi rasmi sasa kuwaelimisha wananchi hasa wa vijana kama alivyo yeye, lakini pia watu mbalimbali ambao kimsingi hawawezi kupata fursa hii ama hawezi kujua kwamba ni maeneo gani hasa sahihi ambao wanaweza kupata huduma hii ya kumiliki viwanja vya kisheria pasipokuwa na tatizo lolote lile, na kujengewa sasa uwezo huu wa namna gani ya kuweza kuendeleza viwanja hivi kupitia programu hii ya ujenzi shirikishi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, waandishi wa habari, nichukue nafasi hii nikiwa kama mkurugenzi kumtambulisha tena kwa mara nyingine Mheshimiwa JK Comedian awe ni balozi rasmi sasa ili aweze kufikisha ujumbe kwa wananchi, hususan vijana mbalimbali ambao wanampenda kupitia sanaa yake. Mimi baada ya kusema hayo, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibu sana KC Land Development Plan. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ita huko.
Okay. Na kwenye ubalozi wako ni kitu gani ambacho utakuwa unafanya sasa kama JK?
Katika ubalozi kwanza kwa raha zako. Unajua bwana, siku zote mjini hakuna baba mwenye gari. Kuna baba mwenye nyumba kwa raha zako. Kwa hiyo unawapa watu kwanza maeneo rasmi. Unakuta kuna mtu anakaa kwenye sehemu ambako ramani hakuna. Akiweza kukuonyesha na kuonyesha kuanzia asubuhi anakuelekeza, wewe pita njia hii, pita njia ile, pita njia ile. Mwisho wa siku anagaili. Anarudi kwao. Kwa hiyo mimi kama balozi kwa raha zangu, kama balozi nitamwambia kwamba ajenge katika mazingira ambayo serikali inatambua. Sio unakaa mguu mmoja nje mguu mmoja ndani, serikali huja kubomoa. Ndio maana unaambiwa ardhi hainunuliwi. Ardhi inatolewa huduma. Unaandika ardhi inauzwa. Kwa nini unakuja kunyang'anya wakati mwingine kama ni ya kwako? Kwa hiyo KC wenyewe hawauzi ardhi. Wanakutolea huduma. Unalipa kidogo kidogo mwenzangu kwa raha zako. Mwisho wa mwezi unafika, mwaka unapita, mwenzangu miaka wewe kwanza ushakuona wapi? Kwanza KC Land Development, mimi nashukuru kwa kunipa ubalozi. Na kwa sababu vile vile wamesema kwamba wenyewe viwanja wanauza, unaanza kutanguliza 20%. Kwa hiyo mwaka kuna viwanja ambavyo unaweza kulipa kwa mwaka, mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo hii ipo karibu na ina urafiki karibu kabisa na wananchi ambao wenye kipato cha chini. Mtu wa Bagamoyo, mtu wa Chalinze, mtu wa Manzese, mtu wa Gongo la Mboto ana uwezo wa kumiliki ardhi na akaanza kujenga taratibu. Unaona, nilikuwa na mazungumzo na mkurugenzi akasema kwamba wana plani ya kuanza kuwajengea wale ambao watakaoanza kulipa kwa asilimia kadhaa, basi na wenyewe wanakuwa wanalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo ukiangalia ni sehemu ambayo rasmi. Unajua hapa mjini kama nilivyosema, nilisema kwa kuchekesha, lakini niseme kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba labda ni baba mwenye pikipiki, baba mwenye bajaji, lakini baba mwenye nyumba. Unaona? Kwa hiyo hii inawapa nafasi kwa watu wote, waliokuwepo chini, waliokuwepo juu, waliokuwepo katikati, wote kuweza kumiliki ardhi. Aha. Na mimi nashukuru, nafurahi, ni mara yangu ya kwanza kwa upande wa property za serikali.
Na ngoja kwanza hapo hapo. Umepataje dili? Mchongo ulikuwaje?
Ni kazi ambazo tunazozifanya. Unajua ubalozi mtu anakupatia ni kutokana kwamba na impact ya sanaa yako ilivyo.
Okay.
Unajua kuna sehemu unaweza ukaitwa ukawa balozi mtu mmoja kwa moja watu wakasema kwamba sehemu hiyo ni sahihi. Na sisi tunavyotuona kati muda mwingi sana hatuwezi tukawa matapeli, tupo karibu sana na viongozi. Ushaona? Kwa hiyo hata viongozi wakiona hii sehemu ambapo ulipo wewe ni sehemu ambayo rasmi sana. Unaona? Kwa hiyo ile impact ya kufanya vitu ambavyo katika jamii ya kuweza kuibua watu mbalimbali, watu kuwafurahisha. Sasa wale unaowafurahisha wengi wao wana matatizo, mwingine yupo katika matatizo ya kupanga, mwingine yuko wapi, yuko wapi. Sasa mimi kama balozi sasa kupitia sanaa yangu ni muda wa kumuelimisha yule ambaye anacheka na mimi kwamba kuna sehemu vinauzwa viwanja kwa asilimia ndogo tunaweza kulipa bila riba ya aina yoyote ile.
Okay.
Unalipa
Na ubalozi huu ni wa muda gani?
nafikiri mheshimiwa kwa miaka mitatu.
Okay.
Tumekaa kwamba kwa miaka mitatu tuangalie tutakuwa tumefikia wapi katika wananchi katika swala zima la uuzaji wa ardhi. Unaona? Sasa mimi hii sio changamoto kwangu kwa sababu nakutana na lika za aina mbalimbali, nakutana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo mimi sasa nitakuwa nafanya kuweza nitakapoenda popote pale katika event yangu yoyote Si mnanitambulisha rasmi na si wataona wananchi. Kwa hiyo mimi baada ya kumaliza show nitawaambia watu bwana, kuna sehemu ambapo kunapatikana viwanja kwa bei rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho ni endelevu. Mtu akinunua kiwanja leo kinapanda bei kila siku. Lakini kwa kutumia sanaa zangu sasa rasmi, kama walivyoniona wao wakaniona nafaa kuwa katika sehemu hii, basi ninaahidi kwamba sitowaangusha kwa ile ambayo naenda kulifanya la ubalozi kupitia KC Land Development.
Na kwa nini umekuwa ni wa muda mrefu? Maana watu wengi wakiwapa balozi watu kama ndo first time wanakupa kwanza muda mchache, mwaka au miezi 6, ili waone impact yako. Kwa nini moja kwa moja imekuwa miaka 3? Why?
Imekuwa miaka mitatu kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nimedumu sana. Mimi sijawa big G katika sanaa.
Okay.
Unaona? Nimeweza kufanya vitu ambavyo serikali inatambua, jamii inatambua. Unaona, sio japo sio kwa wote, sio lazima mtu akujue wote, lakini kuna wale yale makundi muhimu yakikufahamu, yakakupatia, yakakuweka, yakajenga beliefs kwako, basi wanaamini kwamba hata ukiwa balozi wa miaka 10 utaendelea kuwasaidia kwa kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu shukrani sana kwa KC Land Development.
Hongera sana, lakini by the way, Mei Mosi ulikuwa Mbeya na ukakutana na Baraka Magufuli. Ilikuwaje pale mlipokutana na stories ilikuwaje?
Stories zilikuwa ni kwamba kama tulivyosema kwamba bwana mdogo alikuwa anasema kwamba okay, nimefurahi kukuona kakaangu JK Comedian, na ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Kwa hiyo na mimi nikampa changamoto, nikamwambia kwamba sikiliza, fanya kama wewe, usifanye kama wengine.
Okay.
Unaona, na mpaka leo unaona kwamba si wengine tupokea balozi, tumefanya kama sisi kwa muda wetu sisi. Unaona kwamba ninachokifanya mimi nikiamini kitaniletea matunda, lakini kama unafanya kwa kubipu, end of the day itabaki tu kwamba alikuaga, lakini ikujengee confidence, ikujengee mashabiki wazuri, ikuletee mafanikio. Unaona, sasa kuwa creative. Kuwa creative. Mimi leo sitaki kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu unaweza nikaharibu vitu vingine, kwa sababu mimi najua waandishi wa habari nyewe. Unaweza kuzungumza hiki kitu. Mimi nitamwambia mdogo wangu awe creative, tuendelee huko mbeleni.
Okay.
Akitaka kufanya featuring na mimi, mimi namruhusu, unaona. Lakini awe creative, aangalie, asome mazingira yakoje.
Okay.
Unaona?
Vipi, kuna simu nyingine ambazo tushaanza kuzipokea za ubalozi ama za chini ya kapeti, zile za njia ya panya kimya kimya?
Hasa wengine unaweza kuta unafanya hivyo vitu, tuseme kwamba matarajio ni mengi sana, lakini kwanza sio kila ubalozi lazima upokee. Ubalozi sio kwamba kwa sababu umeambiwa balozi basi upokee. Kuna ubalozi mwingine unaangalia una impact gani.
Zipo ambazo zimekuja ukazikataa?
Unaweza ukapewa balozi na kampuni ambayo hata haijasajiliwa, mwisho wa siku kaonekana wewe ni mmoja na wewe wa matapeli waliopo humo ndani. Kwa hiyo
Zipo ambazo zishakuja ukazikataa?
unaiangalia hata na kampuni, unaweza kuwa balozi hata wananilii wa vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Kwa hiyo vingine unaviachana navyo huko. Unaangalia ambapo serikali inaangalia jicho lake. Na kama unavyojua masuala ya ardhi, kila siku serikali yetu inalia. Kwa hiyo watu kama sisi tukiwa mabalozi katika sehemu kama hizo inatusaidia kwamba hata fulani kwamba yuko pale, hata fulani yuko pale. Kwa hiyo mwisho wa siku kampuni sio ya kitapeli, kampuni inafahamika, serikali inafahamu. Waziri wa ardhi anafahamu. Kwa hiyo unajisikiaje kwanza wewe sehemu ambapo waziri wa ardhi anafahamu na wewe unakuwepo maeneo hayo?
Okay. Chochote cha kumalizia basi JK.
Mimi niseme tu kwamba nimshukuru kijana wangu Mwinyi kwa sababu sasa hivi nasikia kaongeza maeneo mpaka Bagamoyo kule. Na mimi nikamwambia kwamba kama Bagamoyo kule basi hata mimi mwenyewe nitamsupport. Nitachukua hata viwanja viwili vitatu kwa ajili ya wajukuu zangu. Anything can happen bwana. Kwa hiyo tunasapotiana. Kwa hiyo jamani, viwanja vipo. Kuna viwanja nitembelea huko Mwasonga, kuna viwanja makao makuu ya Dodoma huko. Kwa hiyo sehemu hizi zote zipo. Ukienda huko KC kama kivuli, popote ulipo wenyewe wapo. Ushakuona kivuli kinakosekana? Ukikosa kivuli basi wewe sio binadamu. Kwa hiyo mimi nasema tu muje mwekwezi, mmeambiwa kwamba mnajengewa. Inakumbuka hii awamu yangu ndio ilikuwepo hayo. Sasa kama ni awamu ya huyu mzee na pia yapo ya kujengewa, ya kulipa kidogo kidogo, basi hakuna nongo hapo. Na mimi nashukuru KC kama walivyofanya kile niliwauliza kwamba maana ya KC ni nini. Wanasema changu na cha kwako pia. Kwa hiyo na mimi namalizia nasema kwamba kizuri Kula na mwenzio. Kwa hiyo nashukuru sana jamani. Nashukuru waandishi wa habari. Sasa tuweche twende katika mchakato wa kuelimisha watu. Hey, well done.
Well done kweli kweli. Mimi naitwa Snash Infinity. Check na mimi kwenye Instagram kupitia snash_infinity. Nyuma kamera naitwa Kamonga. Check na yeye kwenye Instagram kupitia KAMONGA_, yani Kamonga underscore. Ana vitu vyake waga anafanyaga kule. Lakini muhimu, chukua time yako, comment, like. Lakini muhimu zaidi, chukua linki ya Global TV, ubalozi ambao amepewa JK, share na mwenzako ili na mwenzako enjoy kile ambacho umekienjoy kupitia hapa. Bana, asante sana kwa kuangalia Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.